Ni siku nyingine tena ambapo tunakutana hapa Gift Online TV katika kukamilisha masuala mbalimbali ya kimichezo, ya kijamii, lakini pia masuala ya kiburudani. Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said amewataka kwa dhati wanachama na mashabiki wa klabu hiyo kuvunja mara moja makundi na kambi zote za uchunguzi zinazoundwa wakati wa mchakato wa kuchagua viongozi wapya. Hersi amesema hayo wakati akihutubia mkutano mkuu wa wanachama wa Yanga uliofanyika na kumiliki usiku kucha wa leo. Lakini wagombea waliokosa nafasi sio maadui. Hersi Said akitangaza mwelekeo mpya baada ya kuketi kiti chake cha urais, Engineer Hersi amesisitiza kuwa matokeo ya uchaguzi hayapaswi kuleta chuki au mpasuko miongoni mwa wanachama na wagombea walioshindwa. Ni pongezi kwa dhati wagombea wote waliofanikiwa kuingia kwenye kamati ya utendaji na wale watu watatu wa zamani waliorejea na wawili wapya. Karibuni sana, tutumikie wana Yanga. Haya ni maneno kwake Rais Hersi Said. Lakini pia wagombea ambao wamefanikiwa kupata kura za kutosha bado ni washindi na ni sehemu muhimu ya Yanga. Hawatakiwi kugeuka maadui wa klabu yetu. Hapa hakuna aliyeshindwa, wote ni wanachama na tunahitaji kwenye safari hii. Lakini aidha ametoa rai kwa wanachama wote nchini kutokea pembeni tofauti zao, kurudisha nguvu ya umoja na kujenga Yanga kuthibitisha kwa miaka 4 ijayo. Wanachama wenzangu, na wataka mvunje kambi zote huku mitaani na kwenye matawi, mtu wako akiwa ameshinda au ameshindwa, nyote ni wanachama wa Yanga na sio kuwa mtu binafsi. Turudi pamoja, tuunganishe nguvu zetu ili kupigania klabu yetu. Haya. Lakini safu mpya ya uongozi wa Yanga katika uchaguzi huo, safu mpya ya uongozi itakayoongozwa na wananchi wa miaka 4 iliyojaa inaundwa. Rais ni Engineer Hersi Said, makamu wa rais Arafat Haji, wajumbe wa kamati ya utendaji Yanga Makaga, Alexander Ngai, Munir Suleiman, Julius Koi, lakini Fadhila Afref. Hii ndo kamati mpya iliyoandaa. Kwa hiyo endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili uzidi kupata mengi mazuri zaidi kutoka hapa Gift Online TV.